Good morning, good morning, good morning mpenzi mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, na ikiwa leo ni siku ya Alhamisi Februari 27 mwaka nao wa 2020, na wacha nikukaribishe tukaweze kuingia katika meza ya uchambuzi wa magazeti, na leo tunachambua gazeti hili la Taifa Leo, na headline ya gazeti la siku ya leo ni kwamba Sonko hajaponyoka. Lakini kabla hatujaangalia swala hilo la Sonko, wacha tuingie katika ukurasa huu wa pili kwa dakika moja. Na gazeti hili la Taifa Leo limeandika kwamba sasa imebainika Sajini Kenei alikufa tu kwa risasi moja ambayo alipigwa shingoni. Hayo yako katika ukurasa wa pili. Tukirudi hapo kwa Sonko ni kwamba ukimwangalia gavana wa Nairobi ni kwamba kuna picha hapo na ni picha ambayo yuko kotini na anakaa mtu ambaye amejawa na mawazo mengi. Na gazeti la Taifa Leo hapa likaandika gavana wa Nairobi bado yuko katika hatari ya kuvuliwa cheo. Hii ni baada ya koti kukataa kuondoa kesi dhidi yake. Habari hiyo kamili utaipata katika ukurasa wa tatu. Na tukisalia hapo hapo katika ukurasa huo wa tatu, tunaona ya kwamba ODM sasa wanataka kuwepo kwa waziri mkuu ambaye hana mamlaka. Hayo tu ni mapendekezo ya chama cha ODM katika BBI ya kwamba swala hilo likaweze kuangaliwa, kuweze kuwa tu na waziri mkuu ambaye hana mamlaka. Ukiangalia hapo chini kuna picha na ni askofu ambaye anampaka kijana majivu, na gazeti la Taifa Leo limeandika kwamba Jumatano ya majivu yaadhinishwa, na hapo chini tunamuona askofu akimpaka mtoto majivu katika utosi wake katika kanisa la Cathedral of Christ the King kule mjini Nakuru. Picha hiyo ni iko hapo na jambo hilo linaeleweka sawasawa. Tukikimbia katika ukurasa wa 4, tukiangalia pale tunaona Wachina, na gazeti hili la Taifa Leo limeandika Wachina kurudishwa kwao kwa kumpiga Mkenya. Hii ni baada ya video ambayo ilienea sana katika mitandao ya kijamii ya Wachina hao walivyokuwa wanamchapa viboko kijana ambaye alichelewa kuingia kazini, na picha zao ziko mahali pale. Ukurasa wa 7 katika gazeti hili la Taifa Leo ni kwamba sasa corona virus imefika Afrika kwa mara ya kwanza, na nchi ambayo imevamiwa na maradhi haya ya coronavirus ni Algeria. Algeria ndiyo nchi ya kwanza katika Afrika kuingiliwa na ugonjwa huu ambao unatishia dunia. Na tukiingia katika spoti ni kwamba ukienda katika ukurasa wa 21 na 24 utaona Chelsea yalazwa na Bayern kule nyumbani. Hayo ni mambo ya spoti. Kwa hivyo wale ambao wanaelewa mambo ya mpira, mambo haya wanayaelewa sawa sawa. Mimi jina langu naitwa Joel Barton, na tutakuwa tunapatana hapa hapa katika uchambuzi wa magazeti. Endelea kutazama runinga ya Mwaminifu na uwe na siku njema.